Jamani, double standard kwenye ligi ipatikane. Yaani sio hata niongee nini mpaka wanielewe. Kiufupi, bodi ya ligi warudi kwenye haki na usawa. Yaani unajua, nikukumbushe kitu kimoja. Mechi nyuma huko ilishawahi kutokea Dar es Salaam Young Africans hivi hivi. Sawa? Iligairishwa mechi kwa sababu ya mvua kama hivi. Lakini asubuhi siku ya pili mechi ilifanya nini? Ilichezwa. Why? Ilikuwa ni Mbweni, eh? Ni Mbweni. Asante sana dhidi ya JKT umenikumbusha. Lakini katika kumbukumbu hizo ambazo nakuonyesha leo imeshawahi kutokea kwa staili hiyo. Leo tunajiuliza why kwa Simba. Mechi inagairishwa mpaka leo inapangiwa tarehe nyingine. Why? Shida ni nini? Sikiliza ngombe, kanuni zisibadilike badilike kama mayai ya kuku. Umeelewa vizuri? Zisibadilike badilike kama mayai ya kuku. Kanuni zitengenezwe na zifuatwe kama zilivyo. Mimi naamini kanuni hiyo haijabadilika ya mtindo huo. Hakuna kanuni kwamba leo umecheza leo basi leo mechi imegairishwa ukae mpaka mwezi ujao. Ah, jamani, ifikie sehemu basi hii ligi iende kwa wakati na ishe kwa wakati. Sio kila siku sisi tunakuwa wa mwisho kumaliza ligi. Kwa mfumo huu maana yake ligi inakwenda kumalizika, wenzetu wameshamaliza ligi, si bado tunajikongoja kwenye ligi. Maana yake nini? Isiwepo hii kitu. Yaani hii kitu sio nzuri. Mimi ninachotaka kuwaambia wenye mamlaka za soka nchini wahakikishe haki na usawa. Haki na usawa inaendelea kuwepo ili mpira wetu uendelee kuwa juu. Leo ukiwaangalia Dar es Salaam Young Africans kwa nguvu kubwa ambayo wameitumia, umeelewa vizuri, kazi kubwa aliyofanya Dar es Salaam Young Africans, unaona ndani ya mataifa yote ya Afrika hii kila mchezaji anatamani kuja Yanga, kuja kuchezea Yanga. Ubora umeenda umekuwa mkubwa sana ndani ya ligi yetu, lakini inapotokea hivi vitu ambavyo vinakwenda kujitokeza kwa mfumo huu, wengine wakiangalia wanakwenda kuishusha ligi yetu, kwa sababu bado tunakuwa hatuna ule haki na nini na usawa. Naomba kabisa viongozi wetu, kaeni sawa, tengenezeni mazingira, wasitokee wanasiasa kuja kuharibu mpira wetu. Simamieni sheria, simamieni kanuni, mpira uende ili tuendelee kukuza soka letu la Tanzania.
Si kama mnatazama Young Africans imeshuka kiwango.
Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kushuka kiwango, mimi siwezi kulikubali hilo. Siwezi kulikubali katuni, Waarabu wanasema. Yaani haijatokea na haitawahi kutokea. Umeelewa vizuri? Ubora wa Yanga utabakia kuwa pale pale. Lakini ndo pale pale ninapolilia mimi kwamba ile back to back ya ligi tunaoicheza.